Ni aje guys? Hey. Wacha niwaonyeshe mandawa hapa. Amerika inakuanga imejaa mandawa hapa, watu hupewa mandawa, my friend. Sasa juzi nimeenda nikang'olewa meno. Kuna meno nilifanyiwa root canal Kenya, haikufanywa poa, ilifanywa tu kibonoko, hata mwaka moja haijaisha. Nimekaa hapa ikaanza meno ikaanza kuniuma, nikaona hapa option yenye niko nao ni kung'olewa, cause kufanyiwa root canal hapa ni noma. So nimeng'olewa hizo meno za huko ndani mbili, hizo mamolars hizo za huko nyuma kabisa mbili down. Kung'olewa procedure ya hosi hapa, my friend, huwezi enda hospitali ati ung'olewe na kuingia mara ya kwanza, ngumu. Lazima uende ufanyiwe consultation, details zako zichukuliwe, uwekwe kwa system, alafu hiyo ni siku ya kwanza, alafu ndio upatiwe appointment ya booking sasa ya kung'olewa. Hapa Amerika ukiwa na kitu ya uchungu hakunanga emergency. Emergency ni kama uko in real emergency. Vitu mingi hapa state ni za kumanage tu uchungu. Unaweza managiwa uchungu for 6 months mpaka wakati scheduled appointment yako iko, hata kama ni operation ama nini. Hapa ni mandawa tupu. So nimeng'olewa meno mbili, nimechanjiwa $589 kung'olewa tu, kung'olewa tu, kuna root canal. Sasa hizi ndio mandawa after kung'olewa. Nataka uone hiyo ndio burungo. Okay, hiyo ndio burungo. Hapa unakunywanga mandawa mpaka unajihurumia. Acha tuone ni nini nimepewa. Nimepewa ibuprofen. Haya, hiyo ni moja. Sawa? Hiyo ni dawa moja. Haya, nimepewa amoxicillin. Hiyo ni ya kutreat dental infection. Okay? Take one tablet by mouth every 12 hours for dental infection. Hii ni antibiotic hii. Haya, ndio hiyo. Every 12 hours. Haya. Hydrocodone acetaminophen. Take one tablet every 6 hours for pain management. Do not take together with the regular Tylenol. Tylenol bado ni painkiller. Ukichukua hii usichukue Tylenol. Ukichukua Tylenol usichukue hii. Okay? Dawa tatu. Kuna kindawa kingine hapa kinaitwa chlorhexidine. Whatever that is. Please see attached for detailed directions. Hii I think ni kama mouthwash ama kitu kaa hiyo. Hii ni kama mouthwash. Mandawa ngapi? Sasa niambie hizi mandawa zote surely, na Kenya sisi tumezoea tu kupatiwa ka amoxicillin ka siku 5. Hizi mandawa zinakaa zimejaa huku ni kama zitaenda for 30 days, my friend. Hebu niambie. Amerika hapa watu ukunywa mandawa kama kitu ingine. Mambo hii state itatuonyesha maneno. Hapa watu wamekunywa mandawa. But hakunanga emergency. Kama unakuja na uko na emergency hapa state, hakuna emergency. I think hata Kenya ni kuzuri. Kenya ukienda OC unatreatiwa saa hiyo, unafanyiwa consultation, unatreatiwa saa hiyo, kama ni operation unataka unafanyiwa saa hiyo. Hapo ukikam, siku ya kwanza ni ya kuwekwa kwa system na kuna consultation. My friend, hapa kama hauna kadi ya, kama hauna insurance ni noma. Kufanyiwa consultation hapa pekee ni around 200, 300. Kufanyiwa tu consultation. Hata ukichukuliwa tu vitals kupima pimwa. Noma, noma, noma sana.